Mpango wa kuifungua Kigamboni kwa maana ya kuwa na showroom, ili magari yote yanayouzwa Dar es Salaam yaje yauzwe Kigamboni. Hili ni eneo muhimu sana. Tulianza huko, na kama unavyojua kawaida ya shetani haachi kunyemelea jambo lililo jema, na ndio maana wazazi wetu wanajua sio vyema ukiwa na ujauzito tu kaanza kutangaza huko mtaani. Ukianza kusema sema huko, wenye vimacho vya ajabu, macho ya husuda yale, waganga wa kienyeji wataanza kutafuta na kuhangaika kuloga hata mtoto asizaliwe. Asi tulivyowaambia tu kwamba tunataka tuhakikishe showroom zote zinakuwa Kigamboni. Wenye roho mbaya wako mpaka serikalini, na wako wengine na heshima zao, ukiwakuta wamepiga tai huwezi kuamini, lakini wakaanza majungu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mara Makonda ana eneo anatafuta kwa ajili ya mradi wake, mara wamekubaliana asilimia. Sasa umiza wewe, haya mimi nimekubaliana asilimia, wewe umekubaliana nini? Sasa inakuwa ni majungu tu, na mwisho wa siku tunashindwa kupiga hatua. Na ndio maana siku ile wakati nafutulisha ndugu zangu wenye ulemavu, nikasema hebu tuanze kujifunza kuwapenda watu bila hata kutegemea kulipwa kitu. Ukiwapenda wana Kigamboni utawafanyia mambo yaliyo mema, lakini kama huna upendo, kazi yako itakuwa ni kutafuta baya tu, hata kama alipo unahangaika kufanya nini? Kulitafuta, jambo ambalo linaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Sasa wamehangaika na majungu, lakini mwisho wa siku ukweli siku zote unapanda ngazi, lakini uongo uko kwenye lifti. Sasa matokeo yake uongo unawahi kufika kuliko ukweli. Lakini tunao matumaini ya kwamba ndoto yetu ya kuwa na showroom ya kisasa ambayo itakuwa ndio senta ya magari yote Afrika Mashariki na Kati itakuwa ni Kigamboni, na eneo tayari tumeshakwisha kulipata. Mimi sikulegeza kamba, nimwambia rafiki yangu mmoja, ukiwa unasafiri safari ndefu usijisikie vibaya kupumzika kwenye mti. Ukikaa kwenye mti watu wengine wanaweza kufikiri umechoka, umekata tamaa, uendelee. Lakini kumbe pale unavuta nguvu, unaongeza nguvu, unapata hewa nzuri, alafu ukianza unaanza kwa nguvu zaidi. Hasa kitendo cha waziri wetu wa ujenzi kutupa uhakika wa fedha, na ndani ya mwezi huu mimi na mkuu wenu wa wilaya na timu tutaenda kukaa naye. Barabara mojawapo itakayojengwa ni barabara inayokwenda moja kwa moja kwenye maeneo hayo tunayopanga kuwa ni ya showroom pamoja na viwanda. Lengo kuhakikisha magari yakija yanapita bila kuwa na usumbufu. Ndugu zanguni, tukiwa na showroom Kigamboni tayari tumeshaufungua mji. Hata thamani ya ardhi ya wilaya Kigamboni itafanya nini? Itapanda. Na hata waliokuwa na viwanja wameviacha kama vichaka watavikimbilia na kuvisafisha, kwa sababu tayari uchumi utaanza kuonekana. Nafahamu tu kwamba daraja letu pia nalo litaongezeka thamani, so mapato yataongezeka. Na kwa utafiti mdogo tu niliofanya, mji mmoja wa Dubai, eneo moja wanaita Hawili, mimi nilienda pale Hawili, kuna watu wanatoka Tanzania, kuna watu wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanaenda kununua magari kule. Maana yake tukiwa nayo hapa sisi, kuna watu watatoka Rwanda, kuna watu watatoka Zimbabwe, watakuja kununua hapa, kwa sababu hapa ndipo palipo na bandari ya magari yote yanayoingia katika nchi zetu yanapitia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa sisi tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya kazi, ndege zetu zitakuwa na abiria wengi, mahoteli yatakuwa na wateja, na hata sio tu Kigamboni bali Dar es Salaam yote itaongeza idadi ya wageni, kwa sababu fursa ya kiuchumi itakuwepo. Na niwaambie na ndugu zangu wote wale wa TRA wapi, wote watakuwa na ofisi zao mle ndani. Manake mtu akitoka mle ameshawekewa na plate namba yake, huyo anaenda. Tunapunguza na wizi wa magari, tunapunguza na kila aina ya uharibifu, kwa sababu kuna watu wengine wanauza kwenye showroom, anakata ule mkanda, anaficha zile sehemu zote zilizoandikwa mwaka wa utengenezaji wa gari na kuambia ni 2017, kumbe gari yenyewe ni 2020. Lakini pia na kampeni yetu ya madawa ya kulevya itafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu hao wengi wa magari pia miaka ya nyuma walikuwa wanaingiza madawa kupitia ndani ya magari. Utakuta showroom ya baadhi ya mataifa, sitaki kutaja majina yao, lakini wanauza bei ya chini kweli. Unajua hao wanapataje faida? Kumbe magari ndio yamekuwa kama mabegi ya kubebea madawa ya kulevya na kuingiza nchini kwetu.